Kaka mishipa imemtoka. Saizi hana lolote, alikuwa anataka 500 tu. Karibu.
Udugu udugu BFF. Hatari hatari.
Suzi Bale.
Ndio mie Bibi Suzi Bale ni mmoja tu, ogopa matapeli.
Umenisusa kama nini?
Na mimi siji kwako bila jambo.
Ah, umekuja na lipi?
Shemdali yupo?
Hayupo.
Kaenda
Kaenda Arusha na siku ya 5 nadhani leo.
kwa kuzuazua safari, bibi yuko Ilala. Pika pakua. Pika pakua, mwongo wako mie. Mbea wako mie, pika pakua.
Yuko wapi?
Ilala.
Ilala. Umemwona lini?
Mtaa Tanga.
Umemwona lini?
Juzi.
Juzi.
Na siku ya 5 bado hajarudi.
Ah, juzi ndio umemwona.
Mwanaume wako ano?
Juzi ndio umemwona.
Nimemwona juzi, na maana mpaka leo atakuwepo, si hayupo? Na mpaka leo atakuwepo. Anogi mumeo anogi, pika pakua bibi penzi paja, bibi yuko kwa mwanamke.
Yuko kwa mwanamke.
Na mkubwa wa shule kwako kama namletaga, sina mwanaga bisamake kwenye bibi na ganywa mara mbili.
Kwa kaoa huko.
Habari ya mjini ndio hiyo. Bibi watu hawataki, wewe shughuli yako sinaenda na familia, watu sasa hivi wanajiozesha tu mshenga, watu wawili watatu, jambo imradi liende, Mr. anaitwa tu Mrs. fulani, mchezo umeisha.
Msalimie shemeji yako, ana siku ya 5 hajatoka ndani.
Basi ninapokuambia shule mama nani, fanya kama unaona.
Nakwambiaje, msalimie shemeji yako, ana siku ya 3 hajatoka ndani.
Sasa hizi shemu. Ninapokuambia mambo ya AI. Mambo ya AI. Mambo ya AI.
Ya hizi
Wewe bwana, binadamu wabaya.
Suzi uachi.
Na ninapokuambia hivyo, ninapokuambia paka mama Mariamu.
Usikie aibu.
Akija Zubeda anapigana naye, nikamwambia Zubeda usipigana naye, utapigana na mimi. Nikamwambia kabisa Zubeda utapigana naye mimi.
Ukui. Mpaka aibu nasikia mimi mwangalia mdomo.
Na nimemwambia kabisa Zubeda ukigombana naye unagombana na mimi Suzi Bale.
Umekauka.
Zubeda huwezi kugombana naye. Bibi niko wapi muda huo?
Baby, njoo basi. Baby.
Au AI.
Suzi, unajisikia raha gani kugombanisha watu na kwenye ndoa zao? Wewe unajisikiaje?
Au ai au ai au ai Edit.
Ai zipi? Suzi nitakupiga.
Ndio mambo yao watu wanaosoma.
Hebu toka. Haya, msalimie Suzi, shemeji yako huyo hapo.
Sikia hata haya, mwangalie Zubeda alivyomshika.
Yule pale ana siku ya 4 ninapokuambia hajatoka ndani na anaumwa hapo ana mwenyewe nimefanya
Msalimie. Au umemwona kuya kutwishwa. Nikasema aka ngoja niyapeleke. Ninavyokuambia. Sababu mtu utakutana naye kwa mama Asha kwenye shughuli.
Hebu niache bwana Suzi. Ah, hebu toka ndani.
Mungu wako mie. Nitapigana kama sina akili. Na sinywa hata dawa zangu nitakupigana siku hiyo. Wewe fanya kama ulikuwepo.
Ah, Suzi mkavu.
Basi ndio hivyo tarehe 4 tutakutana kwenye shughuli.
Ah. Hebu toka hapa jamani. Kaka mishipa imemtoka. Saizi hana lolote, alikuwa anataka 500 tu.
Nimeumbuka na yule kaka mwenzangu mstaarabu. Ndio kama wanaume wala skanka. Mimi angejikata angechota chota mitama huyu baba. Mbona na sasa naona kwa kumkomesha. Sasa anajifanya na mume tajiri. Na sio mbea mtupu mpaka kijizi vya viatu ni moja.